They pray for rain and wish for the best, but in every rainy season, those who use this road to travel to Bute go through hurdles due to rivers that overflow, destroying the roads. The passengers here at Yabalo are stranded, not knowing what to do.
Tumehangaika hapo hii barabara ya kuelekea Moyale. Sasa watu wako na shida mingi, hakuna serikali inasaidia. Kuna magari inakaa siku 2 siku 3 kwa barabara, wako na njaa, hakuna mtu anasaidia.
Mimi naendesha basi. Shida ya barabara ni hizi rara wakati ya mvua. Kama saa hii kutoka saa 8 tumesimama hapa sababu ya hii maji na hii matope. Hii mahali imekatika.
The buses are just stuck in the middle of the muddy road and the drivers stay hopeless, wishing for miracles to take place.
Tutakaa tu hapa. Tutakaa tu hapa mpaka hiyo maji ishe. Manake chini imechimbika, kwingine iko mashimo, hata gari kuanguka ni rahisi.
Abiria ningefaa kuenda mahali, so kuna wengine wagonjwa, gari hakuna mahali napita, hapo ni msituni, so shida mingi sana. Kwa hivyo barabara itengenezwe kama serikali, tunaomba tafadhali.
Some vehicles go back to Moyale to avoid risking their lives, for there is no hope because the roads are still impassable.
Hii shida kutoka niingie Northeastern imekuwa wakati wa mvua tunalala barabara hata kama ni siku 3, hata kama ni wiki moja, mizigo yetu inaharibika, tunakosa kuuza, inakuwa ni hasara kwa mwananchi wa kawaida. Sasa chenye tunaomba ni tusaidiwe, juu kila wakati tunaambiangwa barabara itatengenezwa, itatengenezwa na hatuonangi mahali imetengenezwa.
Sisi ndo tulikuwa tunang'ang'ana kuchimba hapa, kutoa matope. Unashindwa kwenda town kuchukua mzigo kuja kuuza hapa, yenyewe mzigo haipatikani, inakuwa ni taabu. Sometimes mtu anaenda anachukua mboga, inakuja inalala hapa, inakuwa imeharibika. Unaenda unanunua mamkate huko, zikifika hapa zimeharibika, haina faida, unaenda tu hasara. Sasa mimi nauliza, hii ni Kenya ama tuko no man's land?
No hopes from the leaders of the national government, neither from those of the county. Does this mean there should be no traveling at all? The passengers now point fingers at a construction company that left the roads in that state.
Mahangaika na hii barabara jinsi unavyoona, kuna Kajaja Construction Company ambayo ndio ilikuwa inatengeneza hii barabara, walimwaga tu murram wakaondokea. Since last year mwezi wa 9, I think mwezi wa 10, ya mwezi wa 10 tarehe 1 ndio ilikuwa mwisho. Mpaka leo hawajai rudi. Tunahangaika. Last time ile mvua ya April ilikuja ikafuruga hapa, mabasi zililala hapa hapa. Hii tu mahali.
As it continues raining, it's the hope of the people that the riskiest parts will be looked at for their day-to-day lives to at least take place daily. Kuresha Ali, Alpha TV, Wajir County.